Sasa hizi ni picha ambazo Diamond Platnumz alinitumia saa 11 na robo. Nikaja nikaangalia Instagram, bado hajaposti. Kwa hizi ni picha ambazo Diamond alinitumia mimi akiwa hajaposti sehemu yoyote ile. Picha ya kwanza hii hapa akiwa na Wiz Khalifa, picha ya pili
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisiye na degree maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Tumewapa mwanamuziki wa Wiz Khalifa. Nao watasema sio mwanamuziki hai, mwanamuziki aliyokufa. La hasha. Mkisema Wiz Khalifa mwanamuziki aliyekufa, hey, siruhusiwi tu. Diamond hajaruhusu kuzungumza, lakini kuna kingine tuna post very soon. Kuna mwanamuziki mwingine mkubwa hit maker wa sasa tunaenda kumpost very soon.
Soon.
Nimekalishwa tu kimya bana, pimbi usiseme. Hii kaa kimya. Lakini tunakuja kumtambulisha ama kumpost hit maker wa sasa hivi, mwanamuziki wewe tafuta top 10 wanamuziki wanaofanya sasa hivi wa Marekani, wanaofanya sasa hivi vizuri, top 10. Umeelewa? Waliofanya vizuri mwaka 2020, mwaka 2021. Tunafanya naye ngoma
Na Diamond.
Tumemweka kwenye mabano, tutakuja kufungua yale mabano.
Lipua bomu.
Simba aliniambia bwana tulia mpaka ni posti. Sasa nikilipua mimi nitakuwa sio mstaarabu. Mwisho wa siku, siku zingine Simba atakuwa akipata jambo hanitumii. Kuna mimi acha nitunze siri, lakini nimekupa tu wanasema kichwa cha habari. Tafuta wanamuziki waliofanya vizuri ndani ya miaka hii 2020, 2021. Top 10 unaowajua wewe walifanya vizuri. Ukiwataja wale top 10, basi jua katika wale top 10 unaowataja kuna wanamuziki hawa Diamond Platnumz amefanya nao collab. Tunachumua beti wasu wanasema oh, anafanya collab na wanamuziki waliokufa, sijui na nini, hawasikiki tena, hawana booster. Kwani Awilo Longomba ni mwanamuziki anayesikika sasa hivi? Mbona mmefanya naye collab? Mbona hatujasema sisi kwamba Awilo Longomba mwanamuziki aliyokufa? Na sisi tumefanya collab na Koffi Olomide Mopao bosi ya Mboka, mwanamuziki asiyekufa. Mbona hatujasema? Tulieni, huu ni mtori, nyama ziko chini. Tukunywa kwanza mtori uishe, utasikuta nyama chini. Simba habari ya mjini.
Sawa, tunafahamu kwamba kinachoendelea Marekani kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na wasanii wakubwa duniani pale Marekani, Wiz Khalifa. Je, Diamond Platnumz kaona ishara gani kwa Wiz Khalifa mpaka kumweka kwenye ngoma?
Wiz Khalifa ni moja ya wasanii wakubwa sana, moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Ana hit song nyingi sana Wiz Khalifa. Na until mpaka tomorrow Wiz Khalifa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Nikukumbushe tu wakati wa kifo cha yule mwigizaji mkubwa sana ambaye alikuwa anaigiza zile Fast Furious, amefariki. Aliyetoa wimbo wa msiba ama naweza nikasema wa maombolezo wa Paul Walker ni Wiz Khalifa. Wengi wametoa, lakini wimbo uliosikika na kupendwa See You Again wa Wiz Khalifa.
See you again.
Wa Wiz Khalifa. Ile ni bado ni hot cake. Yule ni mtu ambaye bado anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri na ni mwanamuziki kijana. Sio kina Busta Rhymes wazee, sio akina Awilo Longomba wazee, sio kina Koffi. Wiz Khalifa bado kijana na anaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Sawa. Miondoko ya Wiz Khalifa na miondoko ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kijana kutoka Tandale, aliyekuwa mtoto wa Mzee Abduli, sasa hivi kastaafu, sio mtoto wa Mzee Abduli tena, ni mtoto wa Mzee Nyange. Miondoko hii wakikutana Diamond na Wiz Khalifa, hebu niambie wataendana ama kuna mmoja kama atayumba hivi na kusema ah, bwana mbona kama mshikaji kama ananifunika hivi?
No, kitu kizuri ni kwamba Wiz Khalifa ni flexible. Kama umemsikiliza ni mtu ambaye anaweza akarapu. Wiz Khalifa ni mtu ambaye anaweza akaimba, yuko flexible, multi-purpose tunasema. Lakini pia ukimwangalia Diamond Platnumz ni flexible pia, ni mtu ambaye ni multi-purpose, anapiga miguu yote, ni anaweza akaimba. Umeona kwenye ile fresh tu Ya huyu nani FDQ, Fresh ya FDQ unamuona kabisa Diamond Platnumz amerapu mle, na ile sio ngoma ya kwanza Diamond kurapu. So ni mtu ambaye yuko flexible, anaweza kurapu, anaweza kuimba. Sasa wamekutana magwiji ambao wanaweza kurapu na wanaweza kuimba. So tunaona combination itakuwa ni kubwa na itakuwa ni combination nzuri na bila shaka italeta mazao mazuri sana. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba albamu ya mwanamuziki Diamond Platnumz awamu hii itakuwa moto kweli kweli.
Sio moto. Album ya Diamond Platnumz mwaka huu au awamu hii itakuwa imeshiba, kwa sababu ni moja ya album ambayo itakuwa imejaa wasanii wakubwa duniani, wakubwa. Sio albamu ile ilikuwa na kina Davido, sio kina Mr Flavour, sio kina nani. No. Albamu hii itakuwa na watu wakubwa, wanamuziki wakubwa duniani waliofanya vizuri na wanaoendelea kufanya vizuri duniani. Hey, mambo ni moto, kaeni mkao wa kula.
Mambo ni moto.
Simba ameamua. Wanaochonga Instagram sasa hivi watakaa kimya, midomo yao watafunga, ikiwezekana na data watazima. Yeah.
Huko Insta huko.
Huko Insta watazima, kina Mwijaku, kina Sudi Brown, mtazima data wazee.
Wanazengwe.
Wanazengwe. Hawana lolote. Wale wanapalilia ugali tu kwa Harmonize na wao wapate ajira basi tushawajua.
Sawa sawa. Sawa. Tanzania ni nchi ambayo tumejaliwa wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Je, kuna kitu gani ambacho wanaweza kawa wanajifunza kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz? Kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki pekee ambaye anapasua anga za kimataifa. Wasanii wa zamani, niambie kuna kitu gani ambacho labda wana kinoti hapo kwa Mondi?
Wanajifunza vitu vingi sana. Awali kabla ya hapo tunaona wanamuziki wa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kwenda kufanya video nje, na hata akienda kufanya video nje zinakuwa sio zile zenye ubora mkubwa. Lakini Diamond Platnumz ndo aliyefanya uthubutu kuanza kufanya video na maproducer wakubwa au tunaweza tukisema madirector wakubwa. Baada ya pale Diamond Platnumz ndo ameonekana kufanya collab na wasanii wakubwa wa nje, akafanya uthubutu, akainvest sana, akawaonyesha Watanzania ama wanamuziki wenzake kwamba tunaweza tukainvest tukafanya kazi na wasanii wakubwa na tukaikuza sanaa yetu ya Tanzania. So alifanya huo uthubutu na tukaona baada ya ule uthubutu kuna wanamuziki wengi sana wamefanya vitu kama hivyo. Juzi umemuona Dayna Nyange naye amefanya na kina Davido. Vitu hivyo ilikuwa ni adimu sana kuona kwa mwanamuziki. Mimi naweza nikasema Dayna Nyange bado mdogo. Kwa udogo ule wa Dayna Nyange kufanya ngoma na Davido ilikuwa ni adimu sana, lakini unaona vitu kama hivyo vinafanyika. Marioo amefanya na ule mwanamuziki wa South Africa. Kwa hiyo ujasiri huu umetengenezwa na Diamond Platnumz. Mbali na hivyo, Diamond Platnumz ndo ameanza kufanya show zake binafsi ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Tukumbuke Wasafi Festival ilienda mpaka Oman if I'm not mistaken, kama sio Dubai. So ule ni uthubutu mkubwa sana kuandaa show zako nchi kama za Oman au Uarabuni, nchi za Kiarabu kule ni shughuli sana, lakini unaona Diamond alithubutu. Kwa hiyo vile vitu ni vitu ambavyo wanamuziki wengi ama wasanii wengi wanajifunza sana kupitia Diamond Platnumz. Mimi naweza nikasema Diamond Platnumz is the mirror, ni kioo, ni mira. Ni watu wengi sana wanajitazama na kujifunzia kwa kupitia kwake. So Diamond Platnumz ni kioo kwetu sisi wanamuziki kwenda kufika kwenye mafanikio ambayo hatujawahi kufika. Tunahitaji kujifunza vitu vingi sana. Hata huyo Mwijaku na Sudi Brown wanaomponda Diamond Platnumz, believe me, wanajifunza vitu vingi sana kwa kupitia Diamond Platnumz. Huyo mwanamuziki Harmonize ametoka kwa Diamond Platnumz. Vitu vyote anavyovifanya na ubora huu alionao, mind you that amejifunza 90% kwa Diamond Platnumz. So ni kioo kwetu sisi. Yeah.
Yo
Ni kioo kwa wanamuziki wa Tanzania, ni kioo kwa sanaa kwa ujumla. Mtu yote anayedili na sanaa na mtu yote hata kama anadili na michezo, unajifunza tu ule uthubutu na upambanaji. Ndio kitu ambacho Diamond ameambukiza wanamuziki, wanamichezo na ameambukiza Watanzania wengi sana kuwa na uthubutu na upambanaji. Yeah.
Mondi kama Mondi anapenda kufanya vitu vikali.
Kabisa. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaweza kujilipua. Wasanii wengi sana walikuwa wanashindwa kujilipua. Mtu kutoa milioni 200 kuinvest kwenye wimbo mmoja, wanamuziki walikuwa hawawezi hata kuinvest tu milioni 10.
Wanamuziki wa Tanzania ama wasanii wa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kuinvest hata milioni 10, hata milioni 5 walikuwa waoga. Tukumbuke by that time videos walikuwa wanazifanya kwa milioni 1, milioni 2. Diamond Platnumz ndo ameanza kuinvest mpaka milioni 40, milioni 30, 60, 70, akafika mpaka 100, akavuka. Nowadays tunaongelea vitu vingine. So ule uthubutu umewafunza watu wengi sana na umetufunza wasanii wengi sana. Leo hii uthubutu unapatikana kwa kupitia Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz amekosa tuzo, lakini tunaona Diamond hajakata tamaa, anazidi kufanya maunyama ama kuonesha maunyama kule Marekani. Kitu gani anakilenga hapo?
Amekutana na producer mkubwa sana Swizz Beatz. Swizz Beatz amemwambia bana, usikate tamaa. Unachotakiwa kukifanya ni kuongeza bidii, ongeza bidii ya kazi, fanya kazi kubwa na wasanii wakubwa, ndio kitu ambacho kinaweza kukusaidia kupenya. So na tayari Diamond Platnumz ameanza kufanyia kazi ushauri wa Swizz Beatz, lakini sio Swizz Beatz tu, watu wengi sana wamekuwa wakimshauri kwamba usikate tamaa. Watanzania wameonyesha kumsupport Diamond baada ya kukosa zile tuzo. Kwa hiyo Watanzania wengi sana wamemsupport Diamond Platnumz, na believe me, Diamond Platnumz mwaka ujao ile tuzo ni ya kwake. Yeah.
Mwaka ujao
Tuzo ni ya kwake ile.
Mwijaku anasema Diamond hatachukua tuzo milele.
Ye nani?
Na hizo kolabo hizo anazosema Diamond anafanya kolabo na wasanii wakubwa, Mwijaku anasema bwana we, hizo ni picha tu, hakuna chochote.
Ye nani Mwijaku? Ye nani Mwijaku mpaka aseme kwamba Diamond hawezi kuchukua tuzo milele? Mbona bwana mdogo tu Rayvanny, bwana mdogo tu kwa Diamond ameshabeba hiyo tuzo. So ni swala la muda tu. Ni swala la muda na kuomba uzima. Basi.
Mwijaku si DC yule?
DC wapi?
Instagram.
Wapi Tanzania?
Instagram.
Hata wapo umempitisha wewe, lakini Watanzania hawajampitisha.
Kwa Mwijaku DC.
DC wa kujipendekeza, wa kujivika mwenyewe vyeo. Subiri watu wakuvike vyeo kwamba wewe ni DC. Yeah.
Neno moja kwa Mondi kuelekea hii collab na Wiz Khalifa ama album.
Mimi neno moja kwa Simba, mimi najua procedure zote ambazo ameshazifanya Diamond Platnumz mpaka mwisho. Nimwambie tu asikate tamaa kwa wale watu ambao wanamponda, ambao wako against na yeye. Unajua adui anapokushambulia kwa maneno au kukushambulia kutafuta madhaifu yako, kukushambulia kwa namna yoyote ile, unachotokea kukifanya wewe ni kuweka jitihada katika kazi zako, ni kuweka nguvu zako na akili yako nyingi sana katika kazi yako. Kama ulikuwa na uwezo wa kulala saa 6 usiku, ongeza muda wa kulala ifike saa 9 mpaka saa 10 ndo utafute usingizi ili kuwa prove wrong wale maadui zako. And I'm sure Diamond Platnumz is going to prove wrong Mwijaku, Soudy Brown and others ambao wako against na yeye. Sasa hizi ni picha ambazo Diamond Platnumz alinitumia saa 11:15. Nikaja nikaangalia Instagram, bado hajaposti. Kwa hizi ni picha ambazo Diamond alinitumia mimi akiwa hajaposti sehemu yoyote ile. Picha ya kwanza hii hapa akiwa na Wiz Khalifa, picha ya pili.
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisiye na degree maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania